By the way, umesikiza song mpya ingine imetokelezea ya Nadia Mukami?
Mpya?
Eh, kuna song ametoa mpya, nimeisikiza mara mingi, imenibamba 10,000 times.
10,000 times.
Eh.
Ulisikiza ngoma moja 10,000 times?
Si ndio? Unajua sasa role model wangu mimi anakuanga Thomas Edison. So ili mtu awe na awareness which is right na aweze kuelewa kupata ufunuo, mtu anapendanga afanye kitu 10,000 times. Si kumaanisha anaanguka, anaendea goal yake. Saa hii hiyo song iko kwa fingerprint hivi, nasikia ndio ina run kwa brain yangu. Hadi unaona nikienda hata haja kubwa haja ndogo. Saa hii hata sitaki kwa song inaweza potea.
Unaweza itoa huko.
Eh, hiyo is the best. Umewahi song imeimbwa, unakaa hivi, unaanza hadi kukumbuka kabla hata wazazi wako hawajapatana.
Lakini sasa umeisifu sana, si uimbe nisikie.
Kwa hiyo kukosea hata sikuwa nataka hadi kukosea, niliandikia hadi lyrics. Hii Si ati ni ya kukosea ama nini.
Ulikopi?
Hiyo song then unajua kuna part ingine nilisikia hawakuwa wanajua, walikuwa wanauliza mtoto anafanana na nani. Hawakuwa wanajua anafanana na nani.
Si wao. Si mtoto wao.
Sasa hiyo hata mimi ndio naona kwa sababu walianza kuuliza mtoto anafanana na nani. Mimi nikaona hawajui, mimi nikaangalia huyo mtoto vizuri, nikajua anafanana na nani.
Uliangalia huyu mtoto vizuri?
Nilimwangalia vizuri kuanzia mapua, masikio, mwili, kila kitu. Mtoto anafanana na Atwoli. Hata hakuna need ya DNA.
Sawa.
Ni kwani hujasikiza hiyo song?
Imba, imba, nataka kusikia hapo mahali unasema ati anafanana na Atwoli.
Sasa hiyo song iko hivi, and these are the perfect lyrics that anybody will ever find. Aya, inaanza hivi. Huyo mtoto anafanana na Atwoli, hataki kunyonya ati anataka gin, gin ile ya pombe. Kilio na maswali kwangu Nadia Mukami, kwani Arrow Bwoy alishuti nini? Niliposikia nililia sana, sababu sikuwa ready kukupata. Lakini babako ako na roho safi sana, na wewe mtoto uko na macho kubwa sana. Ila baada ya kuona nyonyo zangu, ati wewe unaitisha pombe aina ya jini. Ndio maana nauliza Mungu, Ngai, Ngai, Ngai wangu wewe. Ngai, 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 Ngai wa igũrũ. Ngai, Ngai, mbona mtoto hataki kunyonya?
Hiyo, acha nikwambie tu. Hata kama sijaisikiza, kuna vile najua tu uko off. Haiwezi kuwa hivyo.
Mi siko off. Hii kitu nilisikiza 10,000 times ili ni drive hizi lyrics unaziona hapa.
Sasa hizi zote ziko kwa hiyo ngoma.
Hizo zote ziko kwa hiyo ngoma hizo.
Sasa nikisikiza nitasikia hizi zenye umesoma hapa.
Vitu zenye ziko hapa ndizo utasikiza. Sasa hata hiyo yenye umesikiza saa hii ni ya Nadia Mukami, hujasikiza hata ya Arrow Bwoy.
Eh.
Arrow Bwoy sasa anaingia hivi anasema, "Even if you are my baby, sikuwa nakungoja sana. Toto nakuombea hadi kwa dini zote, Mungu akuepushe na mabaya. Na cause dunia itakugeuka, nitakuacha solo. Mama yako mchapa kazi sana, mie baba yako niko na roho safi sana. Lakini ulisema ukikuwa mkubwa, ati utatutesa sana. Ndio pia mi sijui ni nini nilishuti. Na nauliza Mungu, Ngai, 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 Ngai wewe. Ngai, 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 Ngai wa igũrũ. Ngai, Ngai, Ngai. Huyu mtoto alitoka wapi? Hataki kunyonya, anataka gin."
Lakini kama anafanana na Atwoli.
Unajua
Lakini acha nikwambie mahali unakosea. Atwoli hana macho kubwa.
Atwoli hana macho kubwa. Lakini unajua huyu mtoto ako hapa anashangasha. Unajua Atwoli anakuja anasema, "Ala!" Anashtua Kenya yote.
Anatuambia tuzoee hiyo macho.
Zoea, ati zoea hiyo sauti.
Eh. Although si
Unasema nini?
Si mimi sikuamini.
What is he saying? Sasa unaona hii song, ukienda kuisikiza hiyo song inakaa hivi, and these are the perfect lyrics in Kenya. Utajikuta unakuja nikuuzie hizi, hadi producers wote wameanza kunipigia simu niwauzie hizi lyrics na sitaki.
Dawa ni moja tu.
Yeah.
Dawa ni moja. Mimi niende nikasikize. Sina imani na wewe kabisa.
Kama mimi nilisikiza 10,000 times ili niweze kuelewa na niandike lyrics.
Hata tuseme ulisikiza 10,000 times usikize zile vitu unataka kusikia.
Je wewe?
Wa mara moja.
Huyu mara moja. Ah, hakuna kitu tangamua. Utajikuta umekuja hapa. Lakini by hiyo song ilikuwa fiti sana.
Ni poa.
Isipokuwa huyo mtoto ni vile haeleweki ni nani.
Lakini si wimbo ni wanaambia mtoto.
Yes, wanaimbia mtoto. Hadi wakiuliza Mungu hapo, kwani huyu mtoto hataki kunyonya, anataka jina alitoka wapi?
Nitaisikiza.
Ama saa hii ndio naanza kuona kuzuia mtoto anataka jini, ama babake akimzaa alikuwa maji na alikuwa amekunywa jini.
Labda ama akiwa kwa tumbo alikuwa mama yake alikuwa anakunywa jini. Si ndio?
Na mamake anaitwa Mukami.
Unajaribu kusema nini? Sema sema vile unajaribu kusema. Ambia watu vile unajaribu kusema.
Nade, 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 nade.
Nataka kujipigisha.
Hapana, si kujipigisha na nini. Unajua ni kitu mtu anaangalia. Tena si babake anaitwa Aru.
Sema tu vile unataka kusema. Sema tu unajaribu kusema nini?
Huoni anaitwa Aru na ni kama alishoot without at worry.
Unajisikiza?
Si ndio?
Ah.
Hii ni maswali zenye iko kwa hizo songs, hata wao hawaelewi, ndio maana wanauliza huyu mtoto anataka jini na wapi?
Hataki kunyonya.
Na unaona bado anaitwa Kai. Jua Kai ni nini? Ndio. Kadogo.
Kai, oh, kama shavu kadogo.
Hii kama shavu kadogo. Sasa hako kadogo. Hatujui ni nini iko hapo ndani yako kadogo. Ama ni yako kajini kanafaa kaingie kwa hako kai kadogo. Sasa inaitwa kai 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 kanaitisha jini.
Na inaweza kuwa.
Inaweza kuwa.
Lakini bado sikuamini sana.
Lakini mimi hata nikiangalia hivi na ndiye Mukami hafai eti kushtuka sana ati mtoto hataki kunyonya. Kwani kazi ya Mukami ni nini? Si ni kukamua? Nafaa tu akamue hiyo maziwa apee mtoto.
Amweke kwa kikombe.
Si ndio? Ama kwa munyonyi. Lakini hata munyonyi hata nyonya.
Hataki kunyonya.
Akamue tu yeke kwa mkoa,
Kwa chupa ya jini.
Kwa chupa ya jini.
Ah, si unaona. Umeshapata solution hata kama uko nje. Uko tu sawa.
Naye babake aendelee na hiyo roho safi sana. Na unasikia akisema mamake ni mchapakazi sana.
Eh.
Kwani ni kazi gani?
Wewe ndio unawajua, labda unieleze.
Unajua mimi najaribu sasa kuangalia kuna Kai hapo, mamake ni mchapakazi sana, mtoto anataka gin na babake ako na roho safi sana. Na tumesema hiyo maziwa ndio inafaa iwekwe kwa hiyo chupa ya gin. Na mamake ni mchapakazi sana. Kwani ni kazi gani hiyo mamake anachapa? Na babake ndiye anakunywanga hiyo gin kwanza, anakunywa gin ili chupa iwekwe maziwa.
Mimi labda uniambie sasa, inakaa uko na theories. Labda uniambie.
Unajua hapo ni tricky sana hapo. Labda ni kazi ya daily ama
Kazi daily. Nilikuwa na maswali mingi lakini wacha ni Nikuaje?
Uliza, uliza.
Hapana, sitaki kuja kukaa kama mtu ambaye anataka kujipigisha. Wacha nijiwekee.
Na by the mtu anaweza pigwa, eh?
Kwanza vile unaendelea wewe sioni kitu.
Lakini tushapigwa na butwa already.
Hakuna kitu kubwa sasa utapitia.
Sahii tushapigwa na butwa.
Solution vile nakwambia, hata ukishinda hapo ukiniexplainia mpaka niende nisikize.
Hiyo song.
Otherwise sina imani, sikuamini.
Kwambia hata ukisikiza hakuna kitu utarada.
Juu umesikiza 10,000.
Unajua hiyo song imetengenezwa kwa theme ya hospitali. Last kwenda hospitali kwako ilikuwa lini?
Ah, sijui.
Haujui. Hivi hivi hiyo song ndivyo hautaielewa.
Sababu sijakuwa kwa hiyo setting siku mingi.
Hiyo kitu ni ya hospitali, ambulance, hizo vitu zote hapo. Hata ukiangalia babake akising, unajua anasing ni kama analia. Sema guy, guy.
Mtoto amewavunja roho.
Wamevunjika roho kidogo. Na sasa ni kuzaliwa amezaliwa. Na maana nasema akikuwa mkubwa ni kama atawatesa.
Hapana, haiwezekani.
Hebu enda usikize hizo lyrics vizuri. Sasa nakwambia easy, they are the best.
Actually
Unajua kuna watu wameanza kunipea 10K niwauzie, nimekataa.
hii
Nataka ipande ifike 100K nianze kuuza.
hii
Hizi lyrics ziko hapa hizi. Kwanza niziweke saidi usiibe. Si chocha.
Hata uko na Mwakenya lakini badala ya kukusaidia ni kama inakutupa. So imagine kama ungekuwa kwa exam room ufanye hivyo, ungepotea kabisa, ungeanguka na uso tifu. Kama ni pu.
Unajua sasa hii hata mimi nafikiria kuhusu hiyo wimbo tu.
Hebu wacha
Ati huyu mtoto anafanana na Atwoli.
hata vile tutafanya, tutaisikiza hapa na wewe sai. Kama uko nje unanilipa hiyo, unanilipa because umewaste time yangu.
Weka hiyo song kwanza. Sawa, acha tuiweke. Ah, hata stima imepotea.
Chini wewe urogi, uchawi, angalia.
Usijali, huwezi saidika.
Umeenda.
Mi nimeenda bana. Wacha niende nikatafute song ingine.
Wasalimie huko, ukiwaona kwa ambulance waambie unawaharibia ngoma yao.
Yes. Sawa.